Kanisa la FPCT Shalom Temple lililoko mjini Kahama limekuandalia kambi ya vijana itakayofanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 2019, na masomo yatakayofundishwa ni utumishi na kijana na utandawazi na athari zake, yatakayofundishwa na mchungaji Dr. Zakayo Nzogere kutoka jijini Mwanza. Uchumba hadi ndoa na somo la mabinti yatakayofundishwa na Mama Balole kutoka jijini Mwanza. Roho Mtakatifu, somo litakalofundishwa na Pastor 6 wa kanisa la FPCT Shalom Temple, pamoja na somo la afya, na somo hili litafundishwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga, akiwemo Dr. Tito Chaula ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na daktari bingwa Yohana Masonda ambao watafundisha na kutoa ushauri wa kitaalamu. Timu ya madaktari hao bingwa na wauguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga watakuwa na kliniki ya wiki moja hapo FPCT Shalom kwa muda wote wa kambi wakifundisha na kutibu. Hivyo wagonjwa wote wanaohitaji kuonana na madaktari bingwa kwa uchunguzi, ushauri na tiba wanakaribishwa. Na siku zote za kambi zitasindikizwa na mwimbaji wa kimataifa Boaz Duncan kwa nyimbo zenye upako wa Roho Mtakatifu. Ada ya kambi kwa kila mshiriki ni shilingi 16,000 tu, ambapo kila mshiriki atapata chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Na gharama hii nafuu imewekwa ili watu wote waweze kushiriki. Watakaoshiriki wote wanatakiwa kufika tarehe 24 mwezi wa 6 2019 kwa ajili ya usajili, na vipindi vitaanza siku hiyo hiyo. Kanisa liko Kahama mjini, mtaa wa Nyihogo, eneo la Mnazi Mmoja, karibu na studio ya Kichomi. Ukivuka studio ya Kichomi, ulizia FPCT Shalom Temple. Vijana wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Mnaonaje kipindi cha kwanza? Nashukuru Mungu, Mungu ananifaa FPCT. Na haya Roho Mtakatifu ndiye ambayo vijana na kanisa linahitaji leo, ili tusiwe machotara ambao hatuna mwelekeo. Jana nimeweka msingi wa somo langu juu ya mapito ya maisha katika kufikia maono yako. Nilipangiwa nifundishe ujasiriamali, lakini nitaongea leo haya. Mungu akitusaidia kesho, basi tutaongea ya ujasiriamali. Tumeanza jana kusoma kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 37 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Baadaye tulisoma mstari wa 18 na wa 20 juu ya mapito ya Yusufu. Nilisema mapito ni mambo na matukio ambayo unapitia katika maisha, na kila kijana ana mapito yake. Yasema jana mambo kadhaa kwamba katika maisha kuna mfano huu anapenda kutoa wa miaka ya ujana na utu uzima na uzee, kwamba miaka 30 tunaipata katika ujana ni miaka ya maamuzi, ni miaka ya kuwa na maono na ndoto ya maisha, ni miaka ya kuweka msingi, na ni miaka ambayo ni ya baraka na ni ya hatari. Miaka 31 kuendelea ni miaka ya uzalishaji. Vijana watakuwa wameoa na kuolewa, tegemea kupata watu wenye nyumba, ni wakati wa kufanya kazi. Na kuna ile miaka ambaye sasa tunaelekea kwenye uzee, miaka 60 kuendelea sasa ni miaka ya hatari. Na mara kwa mara nasema ya kwamba miaka hii 30 ni ya muhimu sana. Na nimekuwa nasema kwamba kuna hadithi inayosema Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuita mwanadamu, akamuita na punda na mbwa. Na alimpa mwanadamu miaka 40, punda miaka 40 na mbwa miaka 40. Na Mungu akamuuliza mwanadamu, unaonaje miaka hii? Akasema, Mungu, miaka 40 ni michache sana, ninahitaji nyongeza. Punda akaulizwa akasema, Mungu, miaka 40 ni mingi sana, kubeba mizigo miaka 40 ni mingi, punguza.
Punguzwa miaka 20 akapewa mwanadamu, ikawa miaka 60. Mbwa akaitwa akaambiwa vipi? Akasema kubweka na kulinda boma miaka 40 ni kazi, punguza. Kapunguziwa, mwanadamu akawa na miaka 80. Sasa miaka ile ya halali inapokwisha, ndipo mtu anashtuka, hakununua shamba, hakujenga, hakufanya lolote, anapambana kama punda kwa miaka ya punda. Na ile ya miaka ya punda inaisha, inakuja kustaafu, unafikia uzee. Bado hatujafika hapo pa kupiga, ni kubweka tu. Naambiwa babu, linda boma, linda nchi. Wewe ndio unayelinda, unapiga kelele, wajukuu wanakutania, na miaka ile hakuna unachoweza kuzalisha, ingawa unaweza kuokoka. Tumeangalia maisha ya Yusufu, na nilisema nimegawa kwenye maeneo matano. Kwanza, kule kuchukiwa na ndugu zake; pili, kuuzwa utumwani; na tatu, kushtakiwa kwa uongo; na nne, kuwekwa gerezani; na tano, tutaangalia jinsi Yusufu alivyokuwa mtawala katika nchi ya kigeni kule Misri. Na jana katika mlango ule wa 37 tuliona mambo matatu yaliyosababisha chuki kwa ndugu zake Yusufu. Jambo la kwanza ni ile tabia yake njema, aliyekuwa mwaminifu, hakukubaliana na matendo mabaya ya ndugu zake, alimwambia baba yake juu ya hayo mambo mabaya. Kwa hiyo ndugu zake wakamuona kama mchongezi, na yeye anasababisha wao wachukiwe, wasipate heshima kutokana na tabia yao. Jambo la pili, usiku tukaangalia kwamba sababu ya pili, kule kumpenda Yusufu. Baba yake akamshonea kanzu, na kanzu ile ya zambarau ilikuwa dalili ya mtu aliyeheshimiwa na mtu ambaye asingefanya kazi za kutoka jasho. Na maana yake kwa ndugu zake ni kwamba baba yake amemchagua Yusufu, yawezekana akampa haki ya uzaliwa wa kwanza kwa ndugu zake. Hiyo ikawa imejenga chuki. Na la pili tukaangalia kwamba ni sababu ya ndoto ya Yusufu. Yusufu akaeleza ndoto zake, maono ya maisha yake, kwamba mwisho itakuwaje. Na tumejifunza, tumefundishwa kwamba mambo ya mbeleni ni Roho Mtakatifu anajua, hatuyajui. Tumefungwa na uwezo wa ufahamu, lakini Mungu kupitia njia ya maono na ndoto akamuonyesha Yusufu maisha yake ya baadaye. Na nikaeleza jana usiku kwamba jaribu la kwanza la Yusufu katika mapito ya maisha yake, na Yusufu anaanza mnyororo kufikia hatima yake na anaanza mapito ya maisha yake. Sema Yusufu amekuwa amemaliza shule ya msingi, amemaliza vidato vile vinne, na inawezekana amemaliza A level, na sasa anaanza miaka 13 ya kutafuta degree ya maisha. Na hapa tunaona ya kwamba Yusufu kueleza ndoto zake na maono yake kwa watu ambao tayari wanamchukia sio sahihi. Kasema ni vizuri vijana, maono na ndoto ulizo nazo, tafuta watu waaminifu wanaweza kukutia moyo, ambao ndio utawashirikisha maono yako. Kukosea na kuwaambia watu ambao si waaminifu. Na nikaeleza jana kwamba katika njia ya kufikia hatima yako kuna watu wawili, mtu ambaye shetani amemweka kukuondoa kwenye mpango wa Mungu na mtu ambaye Mungu amemwandaa kufika kwenye hatima yako. Nikaeleza Mordekai alikuwa mtu wa muhimu kwa Esther ili Esther aingie kwenye ufalme na kuwa malkia. Nasema kwamba ni vizuri ya kwamba ukumbuke hayo. Na sasa tunaingia sehemu nyingine, mlango ule wa 37 mstari wa 26 na 28. Tuliona jinsi ambavyo Ndugu zake wanamwona Yusufu anakuja kutoka mbali. Na jana nilisema kwamba Yusufu angefahamu nia ya ndugu zake asingeweza kufika kule ambapo walikuwa wanachunga kondoo. Na Yakobo angejua hayo asingemtuma mtoto wake. Lakini tunaona Ruben kwenye ule mlango wa 37 mstari 21 mpaka 22, baada ya kuona hawa ndugu wameamua kumuua Yusufu ili ndoto zake zifie huko porini. Na Ruben akawaambia, kwa nini tumwage damu? Tumtumbukize mmoja mashimo. Katika Mashariki ya Kati wakati huo walikuwa na chimba visima ambavyo vilikaa mdomo kama chupa, na maji wakati wa mvua yaliingia pale, lakini wakamweka kisima ambacho hakikuwa na maji. Na Ruben alikuwa na nia ya kumwokoa Yusufu, lakini kama uko mpango wa Mungu katika mapito yako, hata wale unaowategemea hawatakusaidia. Na baadaye tunaona kwamba kwenye mlango ule wa 37 mstari wa 26, tuanzie pale hadi mstari wa 28. Yuda akawaambia ndugu zake, kwa faa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Ishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha, wakamtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Ishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Yusufu anatolewa na anauzwa kwa wageni na anaondoka kwenda nchi asiyejua. Hakuwa na matumaini ya kumwona mama yake, hakuwa na matumaini ya kurudi kwao. Kuna mambo ambayo ningehitaji tujiulize katika somo hili asubuhi ya leo, na kwa sana nafundisha itabidi mnijibu. Yusufu aliona ndoto na maono ya maisha yake, na sasa amepona kutoka shimoni na ameuzwa kwa wageni na anapelekwa kama bidhaa Misri. Hebu nisaidie na tujiulize, ndoto ya Yusufu ilikuwa kweli ni ujumbe wa Mungu? Nataka jibu kutoka kwenu. Kwa nini? Kama ni ujumbe wa Mungu na huyu mtu anapelekwa kwenye utumwa, mpango huu wa Mungu ungekuwaje? Yawezekana kibinadamu unapopitia mapito magumu ya maisha ukafikiri yawezekana Mungu ameondoa mpango na mawazo na ndoto uliyokuwa nayo. Binti moja mjukuu wangu kaniambia, babu, mimi nitakuwa pilot, alafu nitakuwa nakupa tiketi bure upande ndege. Kamwambia usipokuwa pilot, asema nitafanya kazi kiwanja cha ndege. Na jana namuuliza mama yake, sasa amechukua masomo gani? Kumbe amechukua yale yale ya masomo. Sasa hivi anafanya mtihani wa form 4 na analenga huko, ndio maono yake, ndio maono yake. Na katika maono hayo kuna mtihani wa kupitia. Lazima asome kwa bidii, asikilize waalimu, awe na nidhamu, awe mwaminifu, ajinyime mambo mengine ili afike kwenye ndoto yake. Na katika mapito ya maisha, vijana, maisha nimesema jana ni msiba uukabili, ni safari uitembee, ni bahati uifumbate, ni fumbo lazima uifumbue. Yawezekana una ndoto na sasa Yusufu, tufuate na Yusufu. Inawezekana najiuliza moyoni, anakwenda na hawa Midiani kwamba ni kweli Mungu alizungumza nami?
au ni mawazo yangu? Mnamkumbuka Yohana Mbatizaji, anaeleza habari za Yesu na yuko gerezani, na anawatuma watu, anawaambia muulizeni, ni yeye kweli au kuna mwingine? Yohana alianza kuona shida kwamba kwa nini niko gerezani, nimehubiri habari za yule, lakini Yesu akawaambia mwambieni mliyaona. Bwana asifiwe. Swali lingine ambalo ni zuri tujiulize kama vijana, kama watu, mpango huu au njia hii ndiyo Mungu anayeitumia kutimiliza mpango wake kwa Yusufu, kutaka kuuawa, kutaka kupelekwa gerezani. Na ni vizuri tukumbuke kwamba mapito ya maisha, ili ufikie hatima yako, kuna mambo mengi yaliyopitia. Wanasema kwenye gari tuna vioo viwili, kuna kioo cha mbele ambacho ni kikubwa, kuna side mirror ni ndogo. Na unasema side mirror inakupa kuangalia nyuma, maana yake historia ya nyuma. Na wazee wana historia ya nyuma, na bahati mbaya vijana hawapendi kusikiliza historia ya nyuma. Kanisa lilitoka wapi? Mungu akubariki. Unaeleza historia ya Upentekoste. Sasa hivi ndani ya kanisa si ajabu kuwa na wachungaji wasiojazwa Roho, si ajabu kuwa na wanakwaya ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu, maana wameanza kwenye msingi usio mzuri. Na mara nyingine hatuelewi mpango wa Mungu juu ya mapito ya maisha yetu, kwamba Mungu anaweza kutumia magumu na mabaya afikie kwenye lengo lake. Swali lingine ambalo tunaweza kujiuliza ni kwamba kutokana na matukio haya, je, Yusufu aliwaza nini kuhusu maisha yake ya baadaye kulingana na ndoto yake? Hatufahamu, lakini kibinadamu yawezekana Yusufu aliona ndio mwisho wa ndoto zake, ndio mwisho wa yale ambayo aliamini Mungu atamfanyia. Na jambo tunaweza kujiuliza ni kwa nini haya yampate Yusufu? Mara nyingi hatuamini mambo magumu kwa mtu mwaminifu, kwa kijana mcha Mungu, kwa kijana ambaye ameyatoa maisha yake, anasimama kwa uaminifu. Mara nyingi tunafikiri mambo yanakwenda rahisi rahisi. Mungu amekuwa pamoja na Yusufu ni kutokana na moyo wa uaminifu, kutokana na moyo wa unyenyekevu. Yusufu hakumlaumu Mungu, Yusufu hakulaumu ndugu zake, Yusufu hakulaumu hali iliyompata, na kwa sababu hiyo bado Mungu akawa na Yusufu katika mapito yake. Bwana asifiwe. Na katika mafanikio tunakutana na jaribu la mafanikio katika maisha yetu. Yule mke wa bwana wake, mstari wa 13 mpaka 20, akamtamani kijana. Na huu tunasema mtihani na jaribu la vijana wengi kushinda tamaa ya ngono ambayo inawaangusha vijana. Yule mwanamke anazungumza na Yusufu. Yusufu hana mchungaji, Yusufu hana baba na mama, lakini anamuamini Mungu wa kwamba Mungu yuko pamoja naye katika mapito magumu. Bado Mungu alimpigania na akakataa kufanya ile dhambi. Na kwa nini Mungu alimpeleka Yusufu huko wakati Mungu anajua liko tatizo litakalozaliwa? Mwanamke asiyejali ndoa atataka kumwangamiza Yusufu. Na hilo ni tatizo la vijana wengi. Inawezekana unasoma sasa na kesho utakuwa na kazi, Inawezekana wengine mna kazi, mafanikio yakawaletea shida au kushtakiwa kwa uongo kwa sababu ya kile unachosimamia. Leo kwenye nchi kama yetu ambayo rushwa na ufisadi imepewa kipaumbele, mtu wa Mungu, kijana mcha Mungu, yeye ataonekana kama ni boma la michongoma katikati ya watu wengi. Tunaelewana vijana? Shuleni mahali ulipo, unapoonekana msimamo, kumcha Mungu, uaminifu kwa Mungu, unaweza kushtakiwa kwa uongo. Na katika mambo haya ambayo utanenewa ya kwamba huyu si mwaminifu, kafanya hivi, utafanya nini? Tuangalie kusudi la Mungu kuwepo kwa Yusufu nyumbani kwa Potifa. Kulikuwa na makusudi kadhaa. Potifa alikuwa kiongozi Misri, na Mungu kwa sababu anahitaji Yusufu kuja kushika mahali pa juu, ilikuwa lazima apitie mahali pa kujifunza lugha na desturi za Misri. Na jambo la tatu, ajenge uwezo wa kusimamia na kuongoza, kwamba Yusufu ajenge na kukuza kipawa chake cha utawala na usimamizi. Leo vijana hawahitaji nafasi ya chini, hawahitaji kutumika nafasi ya chini. Inawezekana kanisani, kanisa likawa chafu, hakuna anayetaka kusimamia hayo. Kila mmoja anahitaji kuwa star. Tunapata shida hiyo kwa vijana kwenye kwaya, tunapata kwenye maeneo mbalimbali. Uongozi na cheo imekuwa tatizo, lakini kumbe Mungu anaweza kukuweka mahali pa chini penye majukumu madogo ili kujenga uwezo wako, kujua desturi na mambo mengine ambayo utaweza kuyakabili baadaye. Na nchi vijana wakaona wazee wanawasumbua na kuwachelewesha, kila wanapotaka kusema wazee, na wakapatana waue baba zao ili wazee wasiondoke, waondoke vijana watawale. Na kijana mmoja mwenye busara hakumuua baba, mwambia baba, tumepatana tuwaue, sasa mimi wewe utajificha. Wengine wakaua baba zao, kaua. Siku moja mwenzao analala, sijui amelalaje hapo nje, lala, panua mdomo, nyoka anafukuza panya. Panya akapita karibu na ule mdomo wa kijana, nyoka akafikiri ameingia kwenye shimo, nyoka akaingia kwenye mdomo. Alipoingia kwenye mdomo na akarudisha. Sasa kijana hana la kufanya, nyoka yuko kwenye mdomo, panya ameondoka. Wameshindwa wafanye nini wamuokoe kijana? Wakasema laiti tusingeua wazee. Inawezekana hili ni jambo dogo kwa wazee, lakini tumewaua. Tumewaua. Tukitaka nafasi. Mmoja akawaambia kama yuko mmoja ambaye hajafa, akasema haturudii hiyo kosa. Haturudii. Kijana anamwambia babake, baba, tumeshindwa, tuna shida, mwenzetu yuko hoi. Mchana mzima tumeshindwa, hatuna akili, elimu. Unajua ndugu zangu, kuna sehemu diploma na degree yako haikusaidii. Ukihitaji ujengwe, Yusufu anapelekwa mahali pa chini, awe kwenye usimamizi wa mwanamke na anapewa majukumu yote, ajifunze desturi, lugha, usimamizi, ili baadaye akiinuliwa asiwe na kiburi. Na vijana wengi leo wanaanguka pale. Na baadaye akamwambia baba, tuna shida. Baba akasema nikitoka mtaniua, simeshaua wengine. Kaenda kuwaapiza wenzake, akasema hatutamuua. Yule baba akaja akasema, hii ni jambo dogo, yalishatokea tokea tokea tokea, sisi tunajua kuangalia kioo side mirror. Na baba akasema nishikeni panya. Walipomshika panya, yule baba anachezesha kwenye mdomo wa yule kijana, nyoka alipomuona windo lake akaanza kutoka, na baba anasogea polepole. Alipoona nyoka ametoka, akamwachia panya, na nyoka akaondoka na kijana akapona.
Vijana, kubalini kujifunza chini ya wazee na viongozi. Hii lugha ya kusema hawatupi nafasi, wamechoka, wanang'ang'ania. Mkipewa mtapeleka wapi? Mungu atusaidie. Kwa hiyo Yusufu aliwekwa ili ajifunze lugha. Wa Pentekoste FPCT tuna lugha yetu tofauti na TAG. Ingawa wote tunamwamini Mungu yule, tuna lugha tofauti na wengine. Na mara nyingine unahitaji kuleta mengine, unasema kwa nini hatufanyi kama wengine? Kumbe kambi hii na kuanza kukaa miguuni pa wazee ni kujifunza lugha na desturi. Bwana asifiwe. Ili uwe na uwezo wa kusimamia. Kesho uweze kusema sisi hatuendi hivi. Lakini leo tukiwa na vijana chotara, kuanzia wanaotumika wanalia kwenda kwenye diploma, akipata diploma ya Biblia amefikiria amemaliza elimu yote. Kumbe ukisoma ni kujua wao jinsi ulivyo mjinga unahitaji. Lakini elimu inayokuonyesha wewe ndio una akili sana, sio darasa, sio elimu, ni ujinga unaopima. Mungu alikusudia huyu bwana ajenge uwezo wa kusimamia. Leo Tanzania kuna watu ambao waliachishwa kazi, ni kweli hawakuwa na vyeti, lakini walikuwa na uwezo wa kusimamia mambo. Waliopigania uhuru wa Tanzania hawakuwa na madigrii na mamasta, ni watu wa kawaida ambao walikuwa chini, walioleta injili katika nchi hii na kueneza, nyinyi mkapatikana. Si watu wenye digrii ya Biblia wala theolojia, ni watu ambao Mungu aliwaita wakakaa kujifunza miguuni, walijua neno la Mungu, wakaleta, nyinyi mkazaliwa. Na Mungu, ili ufikie hatima yako, kuna mapito unaweza kucheleweshwa. Unaweza kucheleweshwa kutopata nafasi, unaweza kuwekwa nafasi ya chini, lakini unapokubali, Mungu ana siku atakuinua. Bwana asifiwe. Heshima, unajua ule uhuru unaopindukia. Jana tulikuwa naongea na mchungaji Mariki. Kwa sababu siku hizi Wamasai wameanza kuwa kama photocopy, sio Wamasai. Maana yake vijana wa Kimasai ukiwakuta wazee walikuwa na msalimu wanampa mkono. Siku hizi anasema baba mjambo. Sasa hiyo haitoki huku, si ndio? Mabinti wa Kimasai akiona baba atampa nini? Siku hizi haiko. Nakusalimu baba. So naona hiyo sio yenyewe. Na heshima au uhuru. Mtu mmoja alitembea, anatupa mikono yake, anatupa mikono yake, kumbe mtu yuko nyuma yake. Na baadaye anatupa mikono anavyotaka, akamgonga pua yule bwana. Yule mtu akamwambia, ndugu, mbona unanigonga pua? Na nina uhuru wa kutembea ninavyotaka. Akamwambia, sasa una uhuru kweli, lakini uhuru wako unaishia mahali pua yangu inapoanzia. Kwa hiyo wandugu vijana, kambi hii ya vijana na nafasi mlionayo ni kujenga utii na heshima. Maana yake mnahitajika muamke saa ambayo kwa kawaida hukupenda kuamka, si ndio? Mratibu amepanga leo, nimewasikia karibu saa 10, saa 10:30 mmeanza kuamka. Mnaambiwa chukua chombo, kaa kwenye foleni, nenda ukale, hujazoea. Fagia uwanja, hujazoea. Njoo kwenye maombi, hujazoea. Lakini Yusufu alijenga utii na heshima. Bwana asifiwe. Hata katika jaribu lake alimheshimu mama mwenye nyumba, aliyeheshimu yule mkuu wake. Tatizo ambalo nasemaga kanisani kwangu, shida tulionayo, umwajiri ndugu, Yaani wewe una kampuni, una kazi, umwajiri mtu aliyeokoka, anakuja atafikiri naye ni bosi. Oh, Bwana asifiwe. Tena amechelewa kazi. Ndugu, Bwana asifiwe. Na atakaa hapa. Bwana asifiwe. Na nawauliza, mtu wa dunia atakuvumilia? Si atakufukuza kazi? Mara nyingine unachelewa kazi, huna utii wa taratibu. Mungu ameweka taratibu za maisha, na kwa sababu tukitii zile taratibu tutaishi. Tusipozitii taratibu hatutaishi. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, kwa nini Yusufu awepo nyumbani mwa Potifa? Kwa nini awepo nyumbani mwa Potifa? Mungu alikuwa anamwandaa kwa kazi ya thamani kwa wanadamu na kwa ajili ya Mungu. Nimekuwa naeleza kwamba Yesu miaka 30 hajaweza kumponya hata mgonjwa wa mafua waja pepo. Na mnakumbuka Nazareti alipokwenda baada ya miaka 30, na sasa ametimiza, ametii, anakwenda kwa Yohana kubatizwa, na Yohana anataka kumzuia, anamwambia imebidi tutii yote, aonyeshe utaratibu wa kutii, na baadaye anakwenda Nazareti. Unasema huyu amepataje haya? Huyu si mtoto wa Yusufu? Akasema kwanza alikuwa anacheza pekupeku na watoto wangu huyu. Leo mambo haya amepata wapi? Unakasema siku moja nimempelekea meza imevunjika, akatengeneza, akaniletea. Sasa haya yametoka. Yesu akasema hakufanya mambo mengi Nazareti kwa sababu ya roho ya mazoea. Na Mungu awasaidie vijana kujenga heshima na utii. Tuko siku zilizo mbaya, vijana hawana heshima kwa watu waliowatangulia. Haijalishi si kabila lako, sio kanisa lako, lakini heshima, Biblia inasema, Paulo anasema kuna amri moja yenye ahadi, kuheshimu wazazi. Kuna wazazi kiroho, kuna wazazi kimwili. Na Paulo anasema kwenye amri hiyo ndio kuna kufanikiwa, ndio kuna na miaka mingi duniani. Miaka inakatizwa, hujafika hatima yako kwa sababu yawezekana ni utii tu, ni utii tu. Kuna heshima. Yusufu akajenga hayo nyumbani kwa watu wasiojua, baada akawa na heshima mahali ambapo wazazi hawapo, bado akawa na utii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na sasa Yusufu anasingiziwa mabaya, singiziwa mabaya. Na yule mwanamke anamwambia mume wake, na akatengeneza ushahidi wa kutengeneza. Unajua mahakama wanamhukumu mtu kwa ushahidi wa kuona. Yule mwanamke akaita watu akasema, mnamuona ametaka kunibaka. Kumbe yeye mwanamke ndiye alitaka kumbaka Yusufu. Yusufu akakimbia, na sasa analeta mashahidi na mume wake bila kufikiri, kwa sababu uko mpango wa Mungu, Yusufu anatupwa gerezani. Kwa hiyo katika ule mlango wa 39 mstari wa kwanza mpaka wa 20 tuna mambo kadhaa tunajifunza kupitia kwa Yusufu. Mtihani au jaribu la tatu la Yusufu ni katika tabia yake. Tabia yake. Tuna vijana wengi leo wakiwa kanisani ni wanyenyekevu, lakini ukiambia wanayofanya mitaani huwezi kuamini. Si ndio? Huwezi kuamini. Na wengine tabia ambaye ni mazoea. Vijana wa dunia wanavaa suruali inaishia hapa. Huwa nasema Sasa si afadhali wasivae suruali? Suruali inaishia hapa, huku kwingine unaona nguo ya ndani basi, alafu kanabana. Na vijana wa kanisani wanaanza hivi. Kuna misemo. Mungu akubariki, maana wewe kweli unafaa kwa vijana. Nikaona una lugha ya vijana. Tuna tabia ya watu wa Mungu na kuna tabia ambayo ni watu wa duniani. Yusufu katika eneo la tabia, tabia inachukua mambo mengi. Yusufu alikuwa mwaminifu katika maeneo magumu. Ukisoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 6, mstari wa 20 mpaka 23, Yusufu pamoja na mateso, Yusufu pamoja na shida alizozipitia, bado alikuwa mwaminifu kwa Mungu na hata kwa wale ambao alikuwa pamoja nao. Tunaweza kushtakiwa kwa uongo, tunaweza kusemwa kwa uongo, lakini ni vizuri tabia yetu iwe ni kielelezo kwamba tunayenenwa sio sawa na tabia yetu, kwamba tabia ya kijana. Nimewaambia watu pale Babati, nimekuwa nafundisha juu ya kutenda mapenzi ya Mungu, kaambia kwamba yawezekana mahali ulipo Mungu anahitaji tabia yako imwakilishe yeye kuyajua mapenzi ya nani? Ya Mungu. Wako vijana wanaofikiri leo haiwezekani kuokoka ukiwa kijana, ungoje kwanza kuoa na kuolewa ndio uokoke. Lakini tabia ya kijana Mkristo mwaminifu kwa fedha. Leo kanisani tunakosa watu waaminifu, iwe vijana iwe watu. Watu wanasema Bwana asifiwe, lakini fikiri siku hizi afadhali hata sherehe za harusi, na nafikiri hiyo uaminifu ndio umeleta. Watu wanakodisha majitu ya mataifa huko, wanapika vyakula, wanaleta pale. Kwa nini? Unaweza kuwepo kwenye kamati, na watu wanapenda kamati sana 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 sana. Usipomweka kwenye kamati ya harusi sio ya Injili, atakwazika. Na hata siku za Injili wanataka kamati. Hata sasa pastor, tunataka soda hii kamati. Oh, Mungu atuhurumie. Sisi tulipaka tunampa, wakanijia mzee, nahitaji soda, soda. Watu wenye kama tunapanga Injili na tunataka fedha. Mungu atusaidie. Tukahubiri mji ule. Utakwendaje mzee bila nauli? Kuna hela ya kwenda pale. Na vijana mnazo nguvu za kwenda. Sawa? Mna nguvu za kufanya. Ninaambia usipotumia nguvu zako sasa, utakapokuwa na miguu ile mitatu utasema nini? Na ndio pale unaanza kusema nilipokuwa kijana. Sasa kwa kuwa hakuna wanaokujua ulipokuwa kijana, unaanza kuwashambulia wajukuu. Nilipokuwa kijana nilikuwa hivi, kumbe hukuwa hivi. Mungu atusaidie. Uaminifu ni jambo ambalo linalipa. Bwana asifiwe. Kuna mfano mmoja nitautoa juu ya nimechanganya mawili, tabia na uaminifu, lakini niende na hiyo tu, nimalize kwanza hii ya tabia. Kwanza, kutokana na kufanikiwa kwake Yusufu alipata mtihani wa tabia, na mara nyingi tunapofanikiwa tunapimwa kupitia tabia zetu katika maneno, fedha, ngono na kiburi. Unapofanikiwa, uwe mwanamke uwe mwanamume. Nilipokwenda Kenya miaka fulani, nikaambia sasa mzee, kuna watu wanaitwa single mothers na single lady. Sijapata kuwahudumia hao, ningeambiwa wajane wanahitaji wahudumie. Kwenye Biblia sijapata kuona single. Waliozaa nyumbani wamefanikiwa, lakini hawajaolewa.
Nikajiuliza nitawahudumiaje, maana sio wajane. Nini nilifanya wasiongee? Ilibidi niombe Mungu anisaidie. Lakini katika maisha, tabia kifedha ni ya muhimu sana. Na hapa mtajuana. Nye mabinti wangapi hawajaolewa? Siwaambii mtafute wachumba, lakini si mnaonana hapa hapa. Wangapi hawajaolewa? Sasa nawaambia juu ya wanaume. Wachunguzeni wanavyotumia hela. Kimeona kila saa dukani, pipi, biskuti, hiki. Ujua akikuoa tabia yake haitabadilika. Unanielewa? Matumizi ya fedha. Usipokuwa mwaminifu kwa kidogo ulicho nacho, wewe kijana uko shuleni, wazazi wanakutumia pocket money, unatumiaje zile fedha? Unakuwaje mwaminifu kwa zile fedha? Unazibangaiza tu, na mwingine ataandikia wazazi, nitumieni elfu kadhaa, nimelazwa hospitalini, kumbe uko darasani. Nitumieni fedha, school fees imepungua, nimevamiwa, wameninyang'anya fedha zote. Kumbe ni tabia. Ni tabia. Usipojifunza kutumia shilingi 100 ulionayo sasa, fedha ambazo wazazi wanakupa, mwingine atauza ng'ombe, mwingine atalima shamba. Kama zamani Wasukuma zamani basi, hasa huko sehemu za Maganzo na ile Shinyanga, Wasukuma wana ng'ombe, walikuwa na almasi, wanapanda. Na Msukuma akishapata pesa anaandaa ngoma kwake, watu watacheza ngoma mpaka hela zote zipo, na anataka ashinde kuliko ya fulani. Na mwingine kama huyu amemaliza wiki, mwingine anaandaa anasema ya kwangu itakuwa wiki mbili. Anaalika watu, hela inaisha mpaka inaisha, na wanajisifu, anasema Msukuma chapa ya ng'ombe chini ya almasi juu pamba. Anakwenda ananunua pikipiki, na Waarabu walishawajulia Wasukuma. Akienda dukani kununua baiskeli, ana baiskeli ya mama, ana ya kwake, ana ya shamba. Unaweza kumkuta mtu ana baiskeli 5 yeye mwenyewe. Sasa na nyinyi vijana, hiyo ni tabia. Na Wamasai anasifia watu ng'ombe, nina dume lenye rangi fulani na pembe fulani, anasifia mpaka linakufa, nawe bado ni maskini. Ni tabia, ni tabia. Wako watu wenye ng'ombe, watoto hawaendi shule, hawavai kwa sababu alianza. Je, mnanisikia vijana wa Kimasai? Mnanisikia? Mnanisikia? Tabia ya fedha. Mwingine akishapata ni nyama tu, nyama kilo 20 utaimaliza, wewe ni simba. Mwingine ni maandazi, chai. Mtu mmoja alimwomba Mungu akasema, Mungu alikuwa mponda mawe. Mponda mawe. Sasa Mungu ungetusaidia siku moja na sisi tupate. Siku moja malaika akamtokea akamwambia, mna maombi matatu Mungu amewapa, ombeni lolote. Wakasahau ile shida. Mwanamke akatangulia, maana tuna kimbelembele, akasema, yaani Mungu ungetupa sahani 20 za wali na nyama ya kuku. Sahani 20 zikaja za wali ya mke wake akakasirika, hii mwanamume gani ndiye naye? Hii wali 20, wali sahani 20 zinakuja. Yaani aheli hata angepata kichwa cha punda. Akapata kichwa cha punda, imebaki ombi moja. Sasa mwanamume ana kichwa cha punda. Mke akaona sasa heri tu niombe apate kichwa. Maombi yakaisha. Tabia katika matumizi ya fedha. Sawa? Sawa? Na tabia nyingine ni ngono. Tumekuwa tunasema kwenye mafundisho ya vijana, usichokoze. Leo usiku nilikuwa nasoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Na siku nasoma milango fulani ya Biblia, na leo nilikuwa kwenye Wimbo Ulio Bora. Na Usichokoze kufumua fumua moto ambayo Mungu aliufukia kabla ya wakati wa kuruhusiwa. Ndio bora unasema usichokoze mapenzi. Usichokoze mapenzi. Unajua tuna shida, njoo. Yaani wewe kijana wa kiume, ingawa tuwazui kwenye kambi, unakaa na oh, Bwana asifiwe. Maana yani wewe umeokoka. Bwana asifiwe. Mwishoni mnaamsha. Mhudumu amesema nafukua makaburi yale ya kwanza. Tunasikilizana vijana? Tunasikilizana? Mapito ya maisha kufikia ndoto yako. Inawezekana ulitegemea kupata nyumba na ndoa iliyo nzuri. Inawezekana tutaangalia baadaye kwamba kutangulia kwenye mambo ya mapenzi kabla wakati, utakuwa umetenda dhambi juu ya mume na mke unayemtarajia, na wengine dhamiri zitawashtaki. Kuna binti moja alitoa mimba akiwa sekondari, na nimesema kwamba juzi nahubiri kanisani nikasema kuna maeneo matatu shetani anatushikia: dhambi tunazotenda sisi wenyewe, dhambi wanayetenda wengine dhidi yetu, na adui akapata nafasi, na tatu, dhambi za vizazi vya nyuma vinaweza kutuathiri leo. Unaweza kufanya jambo leo likakuathiri. Binti huyo akatoa mimba akiwa shuleni, amezoea mambo ya ngono, na alipoolewa anahitaji kupata mtoto, ndoa haikupata nini? Mtoto. Mpaka alipopata ushauri wa wachungaji na kuvunja ile roho na dhamiri na muhukumu, hajapata kuwa wazi kumweleza mume wake ya kwamba huko nyuma nilitenda hiki na ikawa sababu ya kuwatesa. Mume anahangaika, huyu anajua. Mungu awasaidie vijana.
We love you, Lord Jesus.
Kanisa la FPCT Shalom Temple lililoko mjini Kahama limekuandalia kambi ya vijana itakayofanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 2019, na masomo yatakayofundishwa ni utumishi na kijana na utandawazi na athari zake, yatakayofundishwa na mchungaji Dr. Zakayo Nzogere kutoka jijini Mwanza. Uchumba hadi ndoa na somo la mabinti yatakayofundishwa na Mama Balole kutoka jijini Mwanza. Roho Mtakatifu, somo litakalofundishwa na Pastor 6 wa kanisa la FPCT Shalom Temple, pamoja na somo la afya, na somo hili litafundishwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga, akiwemo Dr. Tito Chaula ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na daktari bingwa Yohana Masonda ambao watafundisha na kutoa ushauri wa kitaalamu. Timu ya madaktari hao bingwa na wauguzi kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga watakuwa na kliniki ya wiki moja hapo FPCT Shalom kwa muda wote wa kambi, wakifundisha na kutibu. Hivyo wagonjwa wote wanaohitaji kuonana na madaktari bingwa kwa uchunguzi, ushauri na tiba wanakaribishwa. Na siku zote za kambi zitasindikizwa na mwimbaji wa kimataifa Boaz Duncan kwa nyimbo zenye upako wa Roho Mtakatifu. Ada ya kambi kwa kila mshiriki ni shilingi 16,000 tu, ambapo kila mshiriki atapata chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Na gharama hii nafuu imewekwa ili watu wote waweze kushiriki. Watakaoshiriki wote wanatakiwa kufika tarehe 24 mwezi wa 6 2019 kwa ajili ya usajili, na vipindi vitaanza siku hiyo hiyo. Kanisa liko Kahama mjini, mtaa wa Nyihogo, eneo la Mnazi Mmoja, karibu na studio ya Kichomi. Ukivuka studio ya Kichomi, ulizia FPCT Shalom Temple. Vijana wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple.
Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.